Baada ya mapumziko mafupi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, unaweza kutoa hewa chafu mbele ya mpenzi wako? Niona kazi hiyo. Madoti wanatoa hiyo hewa chafu, kuna watu hata hawajui ni nini. Labda nifafanue tu.
Ehe.
Kutoa ile ni kama anaitwa nini tena? Kwa njia sio unaweza kutoa, tusema kupumua, tutasema kupumua hivyo.
Mm.
Kuna ile kutoa hewa chafu kwa njia ya vuvuzela. Natoa mbele ya mpenzi yako.
Mpenzi unajua ni mwili mmoja. Nyie wote ni kitu kimoja.
Damu moja.
Mm.
Kwa hiyo yeye au wewe sio mbaya.
Eti shosti kule inakuja hiyo huko na boyfriend, alafu inakuja hiyo wali, wewe inakuaje?
Mm. Mhm.
Unaona hata
Unatoa tu.
Kweli, yaani tuseme ukweli jamani.
Sikupumua. Amna, unatoa, si unapumua.
Mm.
Eh, unatoa.
Kwa hiyo wewe wala hauna shida yani.
Eh, unatoa.
Haujisikii kwamba vitanuka hapa.
unajiwacha tu
Amna, unatoa tu.
Sasa mimi naweza nisema hivi, unaweza umtaarifu mpenzi wako kwa bwana,
Eh.
Kama ikija ghafla.
kwamba sasa mambo inakuja inakuja.
kuna kitu gani kinakuja. Kwa hiyo naye ajiandae, hata kama ni kujiandaa kuziba pua labda awe na utayari kuliko kumshtukiza tu.
Ila kwa jinsi tulivyokuwa na jamii ilivyotuambia kwamba sio vizuri.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta hata ukiwa na mpenzi wako kufanya jambo hilo inakuwa gumu.
Mm.
Maanake sio kitu ambacho umezoea, kitu ambacho jamii imekufanya usikizoee.
Mm. Mm.
Oh, shosti kule nyuma kule, eti wewe kwa kipande yako unaweza
Wewe unaweza.
Eh?
wewe kuweza
Eh, naweza.
wewe, nasema kweli.
Kweli.
Kwanza inategemea huyo mtu mna ukaribu gani, kwa sababu unajua mtu kama ni mpenzi wako ni kama best friend wako tu, yani mnaweza mkakaa mkafanya chochote bila kuhofia chochote. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza.
Unakuwa naye kwa muda gani mpaka uweze kuweza?
Mm?
Kwa muda gani?
Yaani mtu ukishamwita mpenzi wako ni best friend wako tayari.
Pisa kazi
Yeah. Kwa hiyo mimi kwa best friend wangu yani mimi rahisi tu. Kwa hiyo mimi mtu yani mimi sina shida.
Haina shida hata.
wewe.
Hujui kuwa utamuuzi mpenzi wako.
Eh, kwa sababu unajua hewa inayotoka saa nyingine inakuwa ina harufu mbaya.
Eh, huoni kuwa utamuuzi eh?
Akiuzika akiuzika basi.
Wewe na mtaarifu kama baada ya dakika kadhaa kutakuwa na jambo ama inakuja
Ah, hiyo ni involuntary action kwanza.
Kutakuwa kuna bomu.
hiyo ni voluntary action.
Unaweza hiyo inaweza ukaicontrol inapokuwa ni involuntary, una uwezo wa kuicontrol.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unaiachia tu au unamtaarifu au
Si mnaambiana kabisa bwana, mimi nasikia hivi.
Tukisema kama tunasema alafu kama hatusemi wewe utasemaje? Haya sasa, enda uangalie mwenyewe, kwa sababu mimi na Fadila tukisema tutasema kila siku, sisi tunakuambia makati wewe najua.
Yeah, P the MC, Minibuzz. Mpenzi wako hata kama meshazoeshana, ucheshi mwingi, matani mengi, kutaniana. Ukitaka kupenda na kukuheshimu sana, kuna vitu kiwa naye sio vizuri kuvifanya, kisa mko wenyewe hamjazungukwa na watu, ukaona sawa tu kutoa hewa chafu. Kwa kuwa we ni wake, labda hatokasirika, lakini utambue kwamba unajichafulia sifa. Labda ikutokee bahati mbaya, unaweza kuomba radhi na mkaweka mambo sawa. Ukiwa na yeyote, sio lazima awe mpenzi, kuchafua hewa kwa makusudi wala ipendezi.
Unaweza tazama, uniona matatizo hiyo ambayo inatokea kwa watu. Uniona hiyo matatizo? Haya sasa, kama na wewe ni mmoja hapo ndacheka mwenyewe. Mada yetu inaendelea.
Cha msingi ni hivi,
Eh.
Ndio.
huwezi ukafanya kitu kama hicho mbele ya mwenzako, hata mwenyewe utajisikia vizuri.
Eh.
Umeona eh?
wewe anaondoka.
Mm.
Kweli.
Ni vizuri kama unajisikia hali kama hiyo, uende toilet, unafanya mambo yako then unarudi.
Mm.
So mpaka umwambie, unajua muda mwingine mtu ukimwambia hata kama unaenda toilet au kama unaenda pembeni kidogo, mtu anaweza akakufikiria vibaya hata kama ni mtu wako.
Mm.
Umeona, inategemea mko kwenye situation gani, kama mko mnakula afu unamwambia kitu kama hicho, mzee ataendelea kula kweli? Kwa hiyo ni vizuri uende pembeni,
Kuna watu
Mm.
unafanya mambo yako, unarudi.
Sasa je, kama hapo nani mpo wote afu nani huna uwezo wa kwenda pembeni, namaanisha hivi, yani hayaruhusu, wewe utafanyaje wewe kama wewe?
Eh, yani mazingira hayaruhusu. Eh.
Kwangu mimi kwa kweli.
Ah, wewe unafanyaje?
wewe utuambie.
Ah, kwa sababu inategemea na mazingira gani.
Sababu usiwaulize tu wenzio.
Unamtumia message kwamba bwana hapa
Eh.
Ah, mimi namtaarifu, ndio maana nikasemaje, unamtaarifu.
itatokea kitu.
Mm.
Akikataa siku una uwezo wa kubana na kuzuia ile hali.
Mm.
Kwa hiyo lazimisha unabana, hali inakatika.
Inaweza kutokea ghafla, huwezi kuzuia.
Mm.
Basi.
Ukamwomba mwenzio msamaha.
Kwa hiyo lazima
Kama family au ndugu mtu yote. Msamaha nini basi.
Najua kuna hewa hiyo chafu inatoka iko mbili. Kuna moja ile ambayo ina mlio. Anasemekana ni ya safari. Kuliko ile ambayo ni vibration tu. Hamna hata kitu ambayo unasikia tu. Watu wanamalizana. Hiyo kama hujambo wenzako taarifa. Ataona kama nyumba ile inakuwa na nini. Lakini sasa hiyo si bora tu ukawa unatoa taarifa kama vile ndugu hapa anasema. Kuliko ka surprise. Wamasai anasema kwa surprise. Waambia mtu kabla hata hujamwambia maneno tayari. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo kama na wewe ni mmoja kati ya ile mtu ambaye ananyamaza tu. Siku ukisikia nani usemi unasiatua kimya kimya.
Baada ya dakika chache unasikia watu wanaanza jamani, hali vipi hapa?
Watu wanaulizana. Na inakuja kuwa uongo, naanza kutupa mpira kwa mwenzako anasema ni hivi. Na yeye anakuambia ni hivi. Alafu mnaisa ukiangalia hamna wengine ya kutupia mpira, kumbe mwiko wawili tu. Toa hoja yako hapo. Kama unataka kujua kesho sisi tunapatikana wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Kwa sasa hivi nimwachie tu Fadila hapa.
Sawa, mimi nawapeleka kuangalia Buzz Pop tufahamu nini ambacho tunajadili kesho ndani ya daladala.
Endelee.
Habari, karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, Watanzania tuna mziki wetu wa asili? Twende mtaani tupate maoni kutoka kwa Watanzania.
Mziki wa asili upo.
Upo maeneo ya vijijini.
Anafikiria lakini kwa matabaka, yani sio mziki mmoja yani.
Mimi nimesoma chuo cha sanaa Bagamoyo, tumejifunza mziki wa asili.
Kuna mnanda, kuna segere, hiyo yote ni miziki yetu ya asili ya Kitanzania.
Kwa mfano mimi natoka Mwanza, kuna mbina zile wanaziita kwa Kisukuma, kuna bugobogobo.
Wazigua wana ya kwao, Lizombe, sijui Wasongea, yani huwezi kusema ni moja, ushaelewa? Kusema ni moja kwa unakuwa unawatengua wengine, sijui utaiweka vipi kategori ipi? Labda tufanye sasa uchaguzi iwepo moja.
Haya, hiyo ndo mada ambayo tunakwenda kujadili kesho Masai.
Tembelea Bongo 5, soma habari moto moto, na bila kusahau tazama kipindi yetu hapo kwenye Bongo 5, kipindi ya Minibuzz. Toka hapo enda YouTube, andika Minibuzz Tanzania. Tazama kipindi yetu hapo mpaka mwaka 6 iliyopita. Kitoka hapo unaenda Instagram unaandika Minibuzz TZ, unatoa hoja yako hapo. Kwa leo mimi na Fadila tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.